Jamani, tumekuja kumtembelea bibi harusi. Mwajuma ameshakula mtaji?
Mtaji sijala. Sema kwa sasa hivi mahali anasumbua sana.
Yeah.
Niliagiza jana nimeambiwa anakuja leo jioni.
Ah, mtaji unao shilingi ngapi sasa hivi? Una mtaji shilingi ngapi?
Sasa hivi mtaji.
Mbona kama unakula sana kuliko Wewe Rashid, vipi harusi bwana, maandalizi? Mwenyekiti, mmejiandaje harusi sasa?
Harusi tumeipokea, tupo kwenye hatua za maandalizi.
Eh, kijiji mmejiandaje sasa kuhakikisha harusi inaenda vizuri? Dada, karibuni mkae. Kwanza leo nilikuja kuona Mwajuma anapofanyia biashara na watu wengi wanapenda kushiriki harusi, wengi kweli kweli. Wengine ndo hao mnaoona hapo wamekuja, tuko nao.
Karibuni sana.
Ehe, kwa hiyo mwenyekiti, mheshimiwa diwani, leo tunaunda na kamati za maandalizi, lakini vile vile tupange sasa wiki ijayo wapeleke mahali. Kuna wadau wamesapoti mahari ipo, na Mwajuma na Rashidi wamefanya mafundisho ya ndoa kule Kisarawe wamemaliza, lakini jana nimepata maongezi na baba yake Mwajuma, tumekaa, amekuja pale saa 4, tumekaa naye mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, na lengo ni kuona, tulikuja kuona Mwajuma anapofanyia biashara ili kuweza kuwasaidia watakapokuwa wameanza kuishi mke na mme, angalau sasa kipato chao kiongezeke kidogo, kwa sababu ukiangalia hichi kibanda, mvua ikinyesha hapa wafanye biashara. Na kule ofisini tumeacha kuna mtu ameleta mchele kama kilo, maharage kama kilo 60 au 70 nafikiri. Rashidi, unafanyia wapi biashara shughuli yake? Ah, ni hapo hapo. Umejiandaje na ndoa bwana? Mnatembeleana tembeleana nyinyi, tulisema hamna kutembeleana. Na walivyokuja kujifanya mafundisho ya ndoa, mimi nilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo nikasema kila mtu alale kwenye hoteli yake. Lakini sasa bahati nzuri Mwajuma alikuwa anaishi kwa dada yake, alafu Rashid alikuwa anaishi hotelini, na walienda wakapima, kila kitu kiko vizuri. Na mheshimiwa shehe wa mkoa ameomba kufungisha hii ndoa. Sasa na huku tutafute uwanja, tunafanyia harusi yetu kwenye uwanja, kijiji chote kishiriki, kwa sababu Mwajuma na Rashidi walipatikana kwenye mkutano wa kijiji, si ndio? Tusiwanyime fursa wananchi kwa shughuli yao. Lakini kitu kingine, kuandaa zile ngoma za Wazaramo. Yaani hii harusi inaenda kienyeji kulingana na mazingira na utamaduni wa Wazaramo. Tusibadili chochote kutiatia doa. Kwa hiyo muungane kijiji, muwe kitu kimoja, mshirikiane, hao ni watoto wenu, na kama kuna kijana mwingine naye anataka kuoa, tutashirikiana hivyo hivyo, mheshimiwa diwani, si ndio? Na kama kuna binti anataka mchumba ajitokeze,
Fursa jamani.
Tunamsaidia. Na mimi na vijana wangu hawajaoa, wapo hapo, hawana wanawake. Kwa hiyo mnachaguana chaguana. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wakioa wanapata utulivu na kijana tukawezesha wanapata fursa ya kuimarisha familia. Familia inaundwa na baba. Kwa hiyo tujitahidi tuwasaidie vijana wetu. Kwa hiyo kamati hapa leo utaunda kamati za harusi, kamati ya kina mama, kamati ya vijana waliokuwa wanaendesha bodaboda na Rashidi, na kamati ya wababa. Lakini vile vile nyie hapa kijijini mtachagua kina mama wawili watatu ambao wataenda kuchagua sare za vijora. Lakini na vijana wa bodaboda mtaamua sasa, labda tunaweza tukasema tunapiga t-shirt, tunapiga vanga hapa siku 2.
Ndoa yetu ifanyike kama kawaida Ijumaa Maulidi mpaka Jumamosi ungekuwa usiku wa zawadi.
Sawa.
Ehe, yani pale watu wanakula keki, wakishamaliza kula keki anatunzwa mwali wetu usiku huo Ehe, wa kuamkia Jumamosi.
usiku huo wa kuamkia Jumamosi.
Wakimaliza kula kutunza tayari watu wanaruka mpaka asubuhi, shughuli inaisha, kila mtu anaendelea na shughuli zake Jumaa.
Haya.
Shughuli yetu ya mzee ilikuwa sio kina mama Ijumaa wana mambo yao kidogo na nini, mwisho Jumapili mambo yameisha.
Sawa.
Kisha saa 5 saa 6 sawa, kila mtu anajua sababu wake, naye anachukua mzigo wake na kwenda kuangalia angalia kidogo.
Ni sasa kutokana na nini? Kupunguza gharama.
Ndio.
Huwa tunapunguzaga gharama sisi Wazaramo.
Sawa.
Zamani tulikuwa tunaanzia tangia Alhamisi
mpaka Jumapili.
Mpaka Jumapili. Lakini sasa hivi kutokana na hali ya uchumi imekuwa ngumu, tukafupisha tukamua Jumamosi, Jumapili tunamaliza shughuli mchana, kama kuendelea mpaka usiku, watu wanaendelea wanakunywa, watu wanajiliwaza kwa na tofauti tofauti. Unaona bwana? Kama kuna kikeki kidogodogo hivi umekuja nacho, kina mama wanaenjoy vile vile kwa sababu ndio zao.
Sema shughuli yetu ianzie Ijumaa, watu tufaidi.
Tuanzie Ijumaa.
Eh.
Sawa.
Watu watakukita. Habari ndio hiyo.
Unataka Ijumaa gani? Panga sasa, sema Ijumaa tufanye hivi, Jumamosi, Jumapili.
Ijumaa kuna mafunzo ya mwali wetu, kwa sababu sisi Waislamu inabidi tumfunde jinsi ya kuishi na mume, makazi, kumtii mume, kuheshimu kila kitu. Jumamosi tena hamna kitu hapo, tunaking'ita mpaka Jumapili. Habari ndio hiyo.
Sawa.
Tupatiwe maji safi hapa ya kuenjoy enjoy nayo hapa mkuu.
Maji safi yapi hayo?
Maji safi ya kiutu uzima yale ya kucheza ngoma yenyewe hiyo. Tupate hata vinywaji kidogo, maana baridi usiku kali. Sasa bila vinywaji hapa itakuwa shida, tutaenda kulala mapema.
Sasa vinywaji si ndo kamati mnaunda, mtachanga?
Ndio, na wewe mkuu ujue hilo.
Ah, nimelipokea.
Haya, asante.
Sasa subiri, unapigaga maji yapi? Meupe au?
Amna, nyeupe hizi na safari.
Timbwili letu sisi tunataka yani hiyo mkesha uwe wa mziki, ili tuanze kukesha usiku, tunatimbwilika mchana, asubuhi tunavaa vijola vyetu kwa ajili ya kumtunza mwali wetu.
Kwa hiyo mnataka mziki usiku?
Eh?
Mziki usiku.
Shughuli usiku lazima tucheze cheze kidogo.
Usiku mnataka kuwe na nini na nini?
Usiku. Yani usiku ndugu Tuli yeye alisema Ijumaa tukeshe na maulidi. Tutakesha na maulidi.
Sawa.
Lakini sisi Wazaramo tumezoea angalau pamoja dini ipo. Tungesoma kimaulidi mapema afu usiku tungekesha na mziki. Hata hiyo Jumamosi tungekuwa tumemaliza na mziki, tunamtunza mwali wetu na sare zetu tumevaa.
Kwa hiyo tuseme kwamba baada ile ya maulidi ya Ijumaa usiku wa kuamkia Jumamosi ngoma liungurumishwa hapa. Si ndio?
Ndio.
Hapa uwanjani.
Ndio.
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Alafu asubuhi kunakuwa na nini?
Asubuhi ikifika mchana tunamtunza mwali wetu.
Tunakula alafu tunamtunza.
Tunakula, tunamtunza mwali wetu, ikiisha shughuli imeisha.
Ah, tukisha mtunza na hapo mnaweza mkapiga tena mpaka saa 1.
Mpaka saa 1 ili Jumapili kila mtu ankie nyumbani kwake.
Sawa. Mnasemaje wananchi? Wanaosema mawazo ya mama mazuri nyosha mikono. Haya, tunaendelea. Mpigieni makofi. Naitwa mama nani?
Mama Amina.
Mama Amina.